Kitu cha kwanza, seek the wisdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Seek the wisdom of God. Bwana asifiwe. Neno la Mungu linasema kwamba kumcha Bwana ni chanzo cha nini? Cha maarifa. Bwana asifiwe. Napoongea kwanza smartness of mind, yani inamaanisha kwamba ndio wewe si umependeza umefanya nini, lakini yani ukikuuliza baadhi ya vitu vya maisha unajibuje? Bwana asifiwe. Unauelewa gani kulingana na maisha kama mtu wa Mungu sasa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakuta sana sana watu wengi wameokoka, lakini vitu wanavyovifanya ni vitu vya watu ambao hawajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na ukija kuangalia sasa, mtu gani ameokoka, yake vitu anavyofanya ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu hajatafuta wisdom na understanding kwenye eneo la wokovu. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana unapokuwa mtu wa kuokoka, jitahidi soma vitabu vya kiungu, fanya siri. Bwana asifiwe sana. Mwambie Mungu, Bwana niongezee hekima. Sulemani aliomba, Bwana asifiwe, akapewa. Hapo utasoma Yakobo 1:5. Bwana asifiwe. Sasa unaenda. Kitu cha pili, study and read often. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi tuna tabia za kusoma vitabu? Ya, tumeimprove. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilikuwa siwezi kusoma vitabu. Kitabu cha kwanza nimekuja kukiona Chekechea. Bwana asifiwe, nyumbani kwetu hamna vitabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani leo unaenda shule unakutana na vitabu. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo yani ilikuwa ni ngumu sana nikasoma vitabu. Yaani ilikuwa ni ngumu sana. Bwana asifiwe. Lakini ni ile unajikwamua unasema ngoja nianze kusoma hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Unajitengenezea kwa utaratibu, mwisho wa siku unafanyaje? Unakuwa unasoma vitabu. Kwenye vitabu kuna mambo mengi sana. Bwana asifiwe. Yeah. Kitu kingine ni think before you speak or act. Hapa sasa. Wadada wangapi waga tunaongea baada ya kufikiria? Wengi wetu huwa tunaongea tu. Au baada ya kuja Mungu wangu nilisema nini pale? Uongo kweli? Kweli. Yaani unakuta mtu amekuja hivi, yaani unamjibu chochote, alafu unaenda kusema Mungu kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Muombe Mungu. Bwana asifiwe sana. Jizoeze. Hata ukiwa unaongea wewe mwenyewe. Bwana, nimewahi kumsikia mtu mmoja anasema kwamba huwezi kumuongelesha mtu kitu ambacho wewe huwahi kujiongelesha. Unakuja unashangaa kumbe mtu akiwaga peke yake anajigombeza. Kweli? Mimi nilikuwa najigombeza. Yaani kwa mfano kama hivi nimepanga ratiba yangu hapa haijatimia. Najibifu kwa nini? Si umeelewa? Nitashinda kumgombeza mtu. Lazima nimgombeze. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo jinsi wewe mwenyewe ndivyo utakavyoongea na watu wengi. Useme mimi naongea na mimi mwenyewe peke yangu si vizuri, watu wengine naongea nao kwa nguvu. Hujai tu kujichunguza vizuri. Bwana asifiwe sana. Yeah, kwa hiyo nakwambia kwamba think kwanza. Bwana asifiwe sana. Ukiwa unaongea peke yako kaa pale. Fikiria kwanza, kwa nini leo ratiba haijatimia? Aha, labda kwa sababu nilikuwa na mambo mengi sana nikaenda huku na kule na kule, ndio maana ikawa hivyo. Bwana asifiwe sana. Ongea na wewe taratibu. Grace, amka ukapike mamangu. Kulala sana sio vizuri. Si umeelewa eh? Utaongea na mtu hivyo hivyo. Bwana asifiwe sana. Jiongeleshe vizuri, sema kuchelewa darasani sio tabia nzuri, acha. Bwana asifiwe. Ongea na, yani jiongeleshe wewe mwenyewe vizuri, ndipo utakapoanza kufanyaje kuongea na watu vizuri. Wanaume wengi wana hiyo kitu. Unaweza ukawa unaongea na mtu afu unashangaa, mbona unijibu? Anakwambia nafikiria. Unafikiria kama ningekuwa kujibu chochote hapo. Bwana asifiwe sana. Ya, hapo utasoma Yakobo 1:19. Tena some haraka haraka. Kwa 19, 1:19.
Neno la Mungu linasema, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia eh? Kila mtu awe mwepesi wa nini? Sikia. Sio mwepesi wa kusema wala kukasirika.
Kasirika.
Yaani kuna mtu hapa jamani, yani unaona unajijua kitu kidogo tu shanuna. Yaani si umeelewa eh? Lakini Mungu ni mwaminifu. Unaweza ukamwomba Mungu na Mungu akafanya. Asifiwe sana.
Amen.
Kaa meditate, sawa? Meditate, unasema sio meditate neno la Mungu. Hata ukikaa meditate maisha yako. Nimetoka wapi na naenda wapi? Nilipotoka je ni pazuri kuliko pasa hivi au nazidi kukakamaa kwenda chini? Bwana asifiwe sana. Haya, kitu kingine ni kuwa na good company. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye anatembea na watu wazuri atakuwa mzuri, si ndio? Na Mungu anasema kwamba rafiki wa wapumbavu atafanyaje? Si ndio? Kuwa na company nzuri ambayo yanakufanya mind yako sawa iwe smart. Mimi kuna ushuhuda wangu nilikuwa nautoa hapa nilipokuwa first year jamani. Nilikuwa na wewe rafiki yangu. Yaani nilikuwa tunapoenda tupo wote. Tunachofanya tupo wote. Kwa hiyo nikajikuta ndio kampani yangu kubwa. Yale maombi ya mwenyewe yale yamepungua. Yaani unajisikia niko baridi. Bwana asifiwe sana. Ukikaa useme, yani useme ile si umemshukuru Mungu, yani umeenda kulala ni ile tu simu. Mkitoka break mnaenda kuchukua chakula, mkichukua chakula mnaingia TikTok. Mna scroll nakwambia, mnaonyeshana he he, mnacheka. Muda wa kipindi mmerudi darasani. Mkitoka tena kule mnarudi, mnaenda tena. Yaani nyewe si umeelewa, wewe na TikTok, wewe na wapi? Najua kuna mtu naye maisha yake hapo hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako yawe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maisha yako ni ibada. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa unatembea, omba. Wangapi tunajua kunena kwa lugha? Tunyooshe tu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui jifunze. Bwana asifiwe.
Neno la mimi kunena kwa lugha kuna faida sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine unaweza ukawa unanena kwa lugha huvijui, alafu ukaja kujikuta aha, kumbe nilikuwa nanena kwa lugha afu kimetokea. Okay, si umenielewa? Mungu ameniepusha na hiki na sikuomba. Kwa nini? Kumbe nilikuwa nanena kwa lugha kipindi natembea. Bwana asifiwe.
Amen.
Speak in tongues. Yaani hata usimwogope mtu. Mimi natembea barabarani nikiwa peke yangu. Wewe pita hapa, mimi hata siogopi. Naongea. Bwana asifiwe. Mbona wanapiga miziki yao kwa nguvu?
Amen.
Proverbs 13 mstari wa 20.
Neno la Mungu linasema, enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia.
Mimi na Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nilianza kupractice kutembea na watu wenye IQ kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta labda mtu anaweza vitu vya uongozi, mtu anaweza labda sana yani maombi, anaweza sana hiki. Trust me, anakuinspire. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuinspire. Sio anapenda sana kuimba, anakuinspire. Yaani ile roho inakuingia. Mimi hapa kipindi nipo form 4, napenda sana kujitolea ushuhuda mimi mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa na rafiki yangu huyo nyumbani. Kuanzia form 1 mpaka form 4 yani. Tumekaa pamoja. Rafiki yangu alikuwa anaongea. Hey, hey. Unajua kuongea, unajua watoto wa da. Ni alikuwa anaongea. Sasa mimi nikaa nasemaje? Nilikuwa mpole. Mimi sasa hivi naongea hivi. Nilikuwa mpole sana yani, nilikuwa mkimya, yani siwezi kabisa kuongea. Sasa nikaa nasemaje? Ah, yeye atakuwa anaongea ila mimi nafanyaje? Siwezi kumfuatisha, yani lazima nifuatishe mimi. Tumemaliza form 4 tumeenda nyumbani. Vitu vyote alivyokuwa anafanya rafiki yangu, mimi ndo copy. Si mnanielewa? Yaani mimi sio kwamba nakwambia uongo, mimi ndo nilikuwa copy. Nikaanza tena kulipa gharama ya kuanza kujitengeneza kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Asikwambie mtu. Najua wengine hapa tuna shuhuda. Ukitrace maisha ya rafiki yako ndo hayo hayo ambayo na wewe sasa hivi unayaishi. Ndo hayo hayo. Nilikuwa tena na rafiki yangu advance kipindi hicho ndo nimekuwa sawa moto. Akaniambia Grace, naomba niwe rafiki yako, si nini nini. Mimi nilikuwa sipendi marafiki kwa sababu nilikuwa nishaona consequence. Nikamwambia ni hapana, sitaki rafiki. Akaniambia hapana, mimi naomba sisi tuwe marafiki, mimi sitaki kupotezea simu muda wala nini na nini na nini na nini. Okay, tukaanza kuwa marafiki. Naye alikuwa anaitwa Grace hivyo. At the time na yeye nikamwambia ukiona tabia yoyote ambayo ni mbaya kwangu niambie, kwa sababu mwisho wa siku utaiadapt. Bwana asifiwe. Akaniambia ah, sawa, hamna shida, mimi nitafanya hivyo. Kweli bwana, tukaenda likizo tukarudi, ananiambia Grace, yani maisha yako yote unayoyaishi ndio mimi ninayoyaishi nyumbani kwetu. Mpaka wananishangaa mbona nimebadilika hivi. Lakini nilikuwa na tabia nzuri, nilikuwa napenda maombi, nilikuwa napenda kusoma neno. Yaani mimi kusoma neno, we nikwambie, yaani ilikuwa ni kama chakula. Mpaka ananiambia nimekuwa hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Go walk with wise people. Ukiona huwezi kitu kabisa, mtafute mtu, kamuombe, naomba niwe rafiki yako, naomba nitembee na wewe, nijue ni vitu gani ambavyo wewe unafanya. Bwana asifiwe. Kuwa willing kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Unajiona wewe si una mahasira una nini, tafuta rafiki mpole, atakuambukiza. Na hapo sasa uwe willing, uwe mnyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Kitu kingine, meditate the word of God. Tushaongelea hili, si ndio? Ehe.